Manispaa ya Kigoma Ujiji imevunja mikataba na wafanyabiashara wenye vibanda katika soko kuu la Mwanga na kuwapa siku 30 kuondoa bidhaa zao katika vibanda hivyo kutokana na mgomo wao kutolipa tozo jipya la ada ya vibanda shilingi 50,000 kutoka 15,000. Soko la Kigoma linakadiriwa kuwa na vibanda zaidi ya 700 huku vibanda takriban 400 vikielezwa kujengwa na wafanyabiashara kwa makubaliano maalum. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kigoma Ujiji.
Hapa ni katika manispaa ya Kigoma Ujiji, mji wa biashara. Na takribani miezi miwili kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya manispaa pamoja na wafanyabiashara wa masoko makubwa ya Kigoma, Mwanga na haya mengine juu ya ongezeko la tozo ya shilingi 50,000 kutoka 15,000. Manispaa ambao wamesema ndani ya siku 30 wafanyabiashara wote waliogoma kulipa kodi hiyo wanapaswa kulipa,
Wachague aidha ni kulipa ushuru kodi hiyo ya 50,000 au ni kuondoa bidhaa zao, na sheria inaturuhusu kwa kuwa tunawadai, ikifika hiyo siku hawajaondoa bidhaa zao, tunaingia tunanyang'anya hizo bidhaa, tunashikilia na tunaweza tukauza kwa mujibu wa sheria.
tamko ambalo linapingwa kabisa na jumuiya ya wafanyabiashara.
Hatuwezi kusema kama tutatoa mali masokoni kwa sababu vile vibanda ni vya kwetu. Otherwise watakapotulipa fidia wakatuambia sasa gharama yenu hii hapa, tokeni, tuko tayari kutoka.
Katika kikao cha mwisho ambacho nilikuwepo kati ya wafanyabiashara hao na mbunge, alielekeza manispaa ianze mchakato wa kufanya tathmini na kuwalipa fidia ili wapishe, lakini leo mnavunja.
Tangazo letu liko wazi, tumesema halmashauri itafanya mchakato wa kureview sheria yake ndogo, na mchakato huo unaanza katika vikao vijavyo vya halmashauri. Na katika kipindi hichi ambako sheria haijafanyiwa review, watu walipe viwango ambavyo halmashauri imeviainisha kwa mujibu wa sheria.
Na ni wastani wa siku 25 zimesalia ili kuona mbivu na mbichi juu ya kinachogombaniwa. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.